Ahlan wa sahlan wa marhaban, wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu ubuheri wa afya popote ulipo, ikiwa ndio mwanzo wa ukoko wa dira yetu ya leo kualika maua. Karibu tukupashe, lakini kwanza tupate baadhi ya taarifa kuu tunazo. Chama cha ANC yatangaza kuunga mkono maendeleo yanayotekelezwa na Rais Uhuru Kenyatta. Mahasimu wa kisiasa Raila na Ruto kuhudhuria hafla moja Kisumu. Wakenya waghadhabishwa na Gavana Sonko kutomtaja naibu wake. Matokeo ya uchaguzi nchini DRC kupingwa mahakamani. Kanada kupokea wahamiaji milioni 1 kwa muda wa miaka 3 ijayo. Karibu tukupashe habari hizo kwa kina. Naitwa Musa bin Ismail. Chama cha ANC yatangaza kuunga mkono maendeleo yanayotekelezwa na Rais Uhuru Kenyatta. Huyu hapa mwanahabari wetu Bashka Ahmed analifungia njuga swala hilo.
Yangu itakuwa mambo ya handshake. Tumeona kwamba handshake intention yake ilikuwa ni kujenga nchi ya Kenya na kuleta amani na kuleta communities wengine wafaidike, lakini tumeona sasa handshake watu wamemisuse handshake. And I want to tell our president, we respect you so much, but reaching a status sisi wengine wanaita viongozi wengine washenzi, alafu maendeleo inaenda kwingine. Tunaomba kwamba heshima lazima idumu, ama sisi tuseme kwamba tuende uchaguzi basi. Kama rais ameenda ODM, atuambie ameenda ODM, sisi tutafanya uchaguzi, tuchague rais mwingine ambaye tunataka maendeleo, because tunaona wale wanafaidika sasa sio sisi watu wa Rift Valley, si watu wa Central, ni watu wengine wamefaidika kwa maendeleo.
Viongozi wa chama cha ANC wametangaza kuunga mkono kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kwamba serikali yake itafanikisha maendeleo kote nchini. Wakiwahutubia wanahabari katika makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi, viongozi hao wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa ANC Ayub Savula wamesema licha kuwa katika chama pinzani wanaunga mkono juhudi zozote za serikali kuboresha maisha ya wananchi. Bishar Ahmed Dakane, NEP News TV.
Mahasimu wa kisiasa Raila na Ruto kuhudhuria hafla moja huko Kisumu.
Naibu Rais William Ruto amekaa jukwaa moja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wakati wa hafla kubwa ya kanisa iliyofanyika leo Jumamosi Januari tarehe 12 katika mjini Kisumu. Ruto awali alikuwa amedokeza kuwa angehudhuria hafla ya kuapisha Kasisi Philip Ayolo kuwa askofu mpya wa dayosisi ya Kisumu. Wabambe wa Ruto walithibitisha kuwepo kwake katika hafla hiyo ambapo atakuwa miongoni mwa wageni maarufu waalikwa akiwamo Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Ayolo kabla ya kupanda cheo alikuwa kasisi aliyesimamia dayosisi ya Homa Bay na Ruto aliahidi kumnunulia Ayolo gari kubwa la kifahari ili kumwezesha kutembea kila sehemu ya magharibi mwa Kenya bila matatizo.
Lazima tuangalie vile tunashirikiana na wao. Kama ni sheria, wafundishwe sheria kwa utaratibu.
Matatizo. Kukutana kwa Ruto na Raila kilisubiriwa kwa hamu na gamu, wakati huu kikiwapo joto la siasa kuhusu urithi wa rais mwaka wa 2022 ambao umezua mjadala mkali sana katika chama cha Jubilee. Wandani wa Ruto na wale wa Raila wamekuwa wakilumbana kuhusu mgogoro unaoendelea katika chama cha Jubilee. Raila katika kumkosoa Ruto amepuuzilia mbali madai kuwa salamu kati yake na Uhuru ni njama Ya kudidimiza matumaini yake ya kuwa rais mwaka wa 2022.
Wakenya waghadhabishwa na Gavana Sonko kutomtaja naibu wake.
Sonko alisema kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga alipendekeza amchague Rahab Wangui na hivyo alihitaji muda zaidi kutafuta ushauri. Ingawa Sonko ni mwanachama wa Jubilee, wengi walishangaa ni vipi anasukumwa na viongozi wa NASA amchague mmoja wao ajaze pengo lililoachwa na aliyekuwa naibu wake Polycarp Igathe. Igathe alijiuzulu baada ya kuwa ofisini kwa miezi 4, madai kwamba alikuwa akinyanyaswa na Sonko. Baadhi ya wakosoaji wa Sonko walidai kuwa uongozi wake mbaya ndio unamfanya anahangaika bila ya kumpata mwaniaji bora wa wadhifa huo.
Matokeo ya uchaguzi nchini DRC kupingwa mahakamani. Nchini DRC tarehe 30 mwezi wa Disemba uchaguzi ulifanyika, lakini tume huru ya uchaguzi nchini hiyo haikufanya ama haikuamua huru uchaguzi huo.
Martin Fayulu ameambia shirika la NEP News TV wanastahili kujua ukweli wa uchaguzi ambao wameutaja kuwa ni mapinduzi. Mgombea mwingine wa upinzani Felix Tshisekedi alitangazwa kuibuka na ushindi katika kinyang'anyiro hicho, lakini kumekuwa na tuhuma kwa mshindi huyo ameingia makubaliano ya kisiasa na Rais Andakaye Joseph Kabila. Tayari watu kadhaa wanaripotiwa kuuawa na wengine kujeruhiwa toka matokeo haya yalipotangazwa. Uchaguzi huo unakamilishwa safari ya miaka 18 ya madarakani ya Joseph Kabila. Matokeo hayo endapo yatathibitishwa yataweka historia ya makabidhiano ya amani ya hatamu za uongozi toka nchini hiyo ilipopata uhuru wake toka wakoloni wa Ubelgiji mwaka 1960. Kanisa lenye ushawishi mkubwa la Katoliki ambalo lilikuwa na waangalizi wa uchaguzi limesema matokeo yaliyotangazwa hayaendani na matokeo walionayo. Muhammad Moge, NEP News TV.
Waziri wa masuala ya kigeni nchini Canada amesema kuwa watapokea wakimbizi zaidi ifikapo mwaka wa 2019 hadi mwaka 2021. Waziri wa uhamiaji Ahmed Hussein, ambaye pia ni mhamiaji kutoka Somalia, aliwapa makazi watu takriban 300,000 mwaka 2017. Hussein vile vile alisema idadi hiyo huenda ikaongezeka hadi 350,000 ifikapo mwaka 2019 na takriban 380,000 mwaka 2021 ili kusawazisha idadi ya watu na pia kiwango cha chini cha kuzaliwa. Haya yanajiri huku mataifa ya Magharibi yakiweka sera ngumu ya kukabiliana na wahamiaji haramu hasa katika nchi ya Marekani. Naam, wapenzi watazamaji, sina la ziada kutoka meza yetu ya NEP News TV siku hii ya leo. Nimekuwa msomaji wako Musa bin Ismail. Mtazamaji, kuwa na siku njema.